Mheshimiwa Khaira Siad, mimi ni mkulima mwenzenu wa kutoka Village 3. Sijui kuna wengine wananijua nafikiri. Wakati naye ndio hii, naona kuna mwingine ananijua ni kidogo. Tungeongea mengi na kila kitu nafikiri mumeongea. Kuhusu daktari, nyinyi ni mashahidi na nyinyi ni watu wa Bura. Sote tunajua daktari alikuwa kiongozi, amekuwa MP wenu na nyinyi mkatoa ushahidi. Mimi niko na ushahidi moja. Ile ushahidi niko naye kuhusu daktari, mimi ninafanya na County Assembly ya Tana River. Na wakati nimeingia hiyo bunge, nilikuta daktari alifanya kazi. Kuna executive na County Assembly. County Assembly alikuwa speaker, lakini katika uajiri ambaye ameajiri daktari, aliajiri kila kabila. Nilikuta kila kabila inafanya County Assembly. Alafu wafanyikazi wa daktari wote walikuwa na nidhamu. Nimeingia hiyo ofisi nikajiuliza, kwani hapa kulifanyika nini? Watu wako na nidhamu, wako na heshima. Nikaambiwa hii daktari ndio aliacha. Na mpaka saa hii ukienda County Assembly, wale wafanyikazi utashangaa vile watakukaribisha. Na wakati unataka kuchagua kiongozi, unachagua mtu amewahi kuwa kiongozi na ukajua kiwango ya uongozi yake. Daktari amewahi kuwa kiongozi na mimi ni kiongozi hivi saa hii niko mbele yenu. Wenye wananijua wananijua. Nikiwaambia miaka 5 hii nilikuwa kwa County Assembly, tulikuwa tunapigana vita ndani ya County Assembly kwa sababu yenu. Kulikuwa na viongozi ambaye wanazembea kazi, kulikuwa na viongozi ambaye tuko na wao kazi yao ni kwenda kuharibu kazi, lakini katika nyumba ukaona wengine wanapigania wananchi na wengine wanapigania tumbo yao. Si kuna kwanga hata National Assembly hivyo? Kuna wale wanapigwa mawe, kuna wale wanagangalia tumbo yao na watoto yao. Kwa hivyo kuna kila sempuli ya kiongozi. Lakini wakulima, wacha niwaambie, chagueni kiongozi, maisha yenu ibadilike. Jana nilikuwa Village 6, niliswali mahali ambaye kuna mama mkongwe. Nikaangalia ile nyumba, nikasema hii nyumba huyu mama itambomokia. Nyumba inakaa vibaya. Mheshimiwa Gavana, inshallah ukifanikiwa. Nimeona gavana ambaye ako mamlakani saa hii alijenga maclusters msituni. Hakuna kazi inafanya hizo manyumba. Naomba wajengea hawa watu maclusters, manyumba wazee. Naomba wamama wajane na wazee wajengewe manyumba, kwa sababu pesa ya kaunti ni nyingi. Shilingi bilioni 7 inaenda inaharibiwa ndani ya hii hola, watu.